Amra dunya wal akhirah an tunazzila biya sakhat ghadabuka au yahilla alayya sakhatuka lakal utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa billah. Maneno haya ni mazito. Alipomaliza kuyasema tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika wa majabali, malaika wa milima. Akaulizwa Mtume swalla sallam, tuwafanye nini watu wa Taif walikufanya hivi, wala kuonea, wala kudhulumu? Mtume swalla sallam akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu hawajui nini wanafanya. Allahumma ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe watu wangu hawajui nini wanafanya. Bado Mtume kafanyiwa ubaya, lakini akawaombea dua watu wa Taif, akasema wa inni la arju sayakhruju min aslabihim man yuqawimu lislam, mimi ninataraji watatoka katika migongo yao watakaohami Uislamu. Alizaliwa Ikrima ibnu Abi Jahl, Ikrima ibni Abi Jahl kazaliwa na bwana yule anaitwa Amr bin Hisham Abu Jahl, ambaye mshirikina mkubwa, kafiri mkubwa, lakini kamzaa Muislamu alikuwa mzuri. Kwa hivyo Mtume swalla sallam hapa akituonyesha kwamba yeye ni mtu wa amani. Vinginevyo angelipiza kisasi akasema hawa waberushe chini juu, wapelekee moto, wapelekee hili, lakini Mtume swalla sallam alikuwa ni msamehevu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, ungekuwa mkali moyo wako mgumu, lamfaddu min hawlik, basi wangekukimbia waliokuwa pembezoni mwako. Kwa hivyo Mtume swalla sallam bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole tena mwenye huruma. Kwa hivyo kwa nini Waislamu mkaleta mada hii kuonesha Mtume alikuwa ni mtu wa amani, na sisi kama muridu au watu wa tarika tuikumbatie amani. Sisi si watu wa fujo, sisi si watu wa nini? Wa fujo. Tushike aya ya Mwenyezi Mungu inayosema tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqina. Akhira ni nyumba ambayo tumeijalia kwa wacha Mungu ambao hawagombanii madaraka katika ulimwengu huu wala hawataki uharibifu. Wal aqibatu lilmuttaqina, mwisho mwema itakuwa ni kwa wacha Mungu, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema almuslimu au almu'min ma yazalu fi fushatin ma dama lam yasfiku dam, Muislamu hawachi kuwa katika amani muda wa kwamba yeye hajamwaga damu, muda wa kwamba yeye haja nini? Hajamwaga damu. Waislamu tusije tukafanya kwamba siasa au uchaguzi ndio kisingizio cha kuuana. Jambo baya kabisa. Sote sisi tukifanya hivyo, huo upande wote utakaokuwa, basi ujue huna salama kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume swalla salam anasema idha iltaqa almuslimani bisayfaihima falqatilu walmaktulu fi nnar, wakikutana Waislamu wawili kwa panga zao, iwe panga, bunduki, visu, chochote, falqatilu walmaktulu fi nnar, muuaji na muuliwaji wote wanakwenda motoni. Akaulizwa Mtume swalla salam na masahaba zake, ya Rasulullah, naarif hadha almaqtul, huyu ameuliwa, fama balu alqatil, basi iwaje kwa muuaji huyu? Muuaji Yesu kamuua mwenzake. Mtume akawajibu, huwa kana harisan ala qatli akhi, alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake. Sheria ya Uislamu inasema kwamba la yahillu lidami mri'in muslim illa biwahidi min thalatha, si halali damu ya Muislamu isipokuwa moja katika mambo matatu. La kwanza, katlu nafsi alhirman, kuiua nafsi iliyoharamishwa, wa katlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Kila mtu akiua kwa dhulma, basi Kabil anapata madhambi au anapelekewa ile sehemu, kwa sababu yeye ndio muasisi wa kuua. Kila mtu akiua kwa dhulma, Kabili anapelekewa madhambi, yeye ndio muasisi wa kuua. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan fa alayhi ajruha wa ajru man amila biha min ba'di wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di. Kwa hivyo idha aradta an ta'mala shay'an, Muislamu ukitaka kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, Zingatia mwisho wake, in kana khairan famdhi, ikiwa lina kheri liendee lifanye, wa in kana sharran fanta, ikiwa lina shari liache. Kwa hivyo kwanza, ikiwa mtu kauliwa kwa dhulma, basi na yule mwingine atakuwa ni auliwe au labda pachukuliwe dia kama wenyewe watasamehe, sawa. La pili sema wazina.